Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Sasa nimeweza kupata taarifa kuhusiana na Tajiri Lugumi akionekana na mrembo kwa jina la Mutesi Jolly. Huyu Mutesi Jolly bana, kama wengi ambao wamfahamu, huyu aliwahi kuwa ni mpenzi wa Harmonize, alishawahi kuwa na mahusiano na Harmonize, na pia tunaona hata kwenye ile nyimbo ya Zanzibar tunaona au sio bwana, aliweza kutajwa au sio bwana, lakini pia kwa namna nyingine tunaona Juma Lokole ameweza kufichua za ndani kabisa kuhusiana na Mutesi Jolly pamoja na Tajiri Lugumi. Sasa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Tajiri Lugumi maisha yake yako private sana, na kwa namna moja ama nyingine tunaona ni mtu ambaye anapenda kuweka mambo yake kwa siri sana. Ni jamaa mwenye pesa nyingi sana na pia ni ana influence vijana wengi sana kujikomboa katika umaskini, lakini pia ni tajiri ambaye anamiliki kampuni yake ya silaha ambazo kwa namna moja ama nyingine ni kampuni kubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa taarifa nilipata kutoka kwa Juma Lokole, tunaona amevujisha chat ambayo ameipata kupitia vyanzo vyake ambapo alipenyezewa hii, ambapo tunaona mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo, na haya ni maneno ambayo aliweza kuandika shabiki huyu ambaye alimpenyezea Juma Lokole kuhusiana na ex wa zamani wa Harmonize, ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine aliandika hivi: Juma, mambo vipi? Haha, sasa kuna picha hapa nimeweka ku screenshot tajiri Lugumi na yule mpenzi wake tajiri Lugumi naona kajisahau ghafla, kaposti picha bahati mbaya bila caption saa 2 hii usiku bila kujua na hisi afu na dakika 3 kafuta chwa akiwa na mpenzi wake yule Mnyarwanda, au sio bana? Lakini kingine ni kwamba akaandika kashafuta picha ila mje nimewahi screenshot chap chap nikutumie. Lugumi na yule Mtesi Jolly wa Rwanda wakiwa wameshikana wenyewe, maana huwa wanakataa hawako kimapenzi. Leo naona tajiri kajisahau. Natuma hiyo picha, wewe ndio utakuwa mbea wa kwanza kuposti, maana tume like watu 38 kafuta chwa. Kwa watu wako speed ile mbaya, yani jamaa ameweka posti watu wakaruka nayo chapo, yani notification ziko on na umbea umerushwa chapu. Nadhani atakuwa amelipwa pesa nzuri sana na Juma, maana aliambia kabisa kwamba watu endapo wakimtumia umbea na ushahidi basi anawapa pesa. Na yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa description pale chini maneno akaandika kwamba tajiri asemwi, ila acha niulize, kwani wambea au hii ni AI? Aliposti kweli? Mliwahi kuiona? Ambapo tunaona watu wakaja hapa wakasema mbona kama AI hii, pengine inaweza ikawa ni AI. Unajua AI bana, unaweza ukamchukua mtu ukamweka na mtu mwingine then ukatengeneza picha. Mwasema hii picha ya kweli sio AI. AI wana tabia kutengeneza makosa makusudi ili ionekane kuwa ni hii picha ina kosa hata moja la kiufundi, au si bwana? Hii picha inakosa kaka la kushikana mikono, vilevile mkono wa manzi pia mguu wa pili haupo sawa. Kosa gani hapo? Mikono ipo sawa na vidole vyote vilivyoshikana vipo sawa. AI hapo ingeweka vidole sita kwa kila mtu. Vidole havionekani sababu wameingia ndani vya Lugumi, ndio maana Lugumi vimetanuka na kusambaa na vya manzi vimejificha kwa nyuma. Mguu unaonekana sababu picha imepigwa style ya kutembea, so it's like amepiga hatua moja mbele, mguu mbele umeuficha wa nyuma. Haya, kwa hiyo wanazidi kudescribe hiyo picha na kusema pengine labda ni AI imetengeneza hiyo picha. Of course mtu anaweza kujitetea hivyo. Mmoja kaandika Lugumi kajichagulia SGR yake. Mwingine sema mwacheni tajiri apumzike. Mmoja kaandika mbona AI. Mwingine akasema uhuru umezidi sasa, eti hasa kwani kwa gani kuposti mtu asijipigie mipasi yake kwa siri, maana kama mmoja kaandika wanafanya tangazo la Prada hapo nyuma, tajiri hasemwi. Of course Prada ni miongoni mwa makampuni yenye mkwanja mrefu duniani na wanamiliki brandi zenye gharama kubwa sana. Kwa hiyo pengine walikuwa wanafanya biashara ama matangazo au tangazo katika kampuni hiyo.
Mmoja kaandika kwamba shida iko wapi tajiri eh? Mmoja kaandika pochi mbona kama misi eh? Mmoja kaandika sio kweli Juma umepigwa. Mwingine akasema kwamba sio AI hii guys eh? Mmoja kaandika kwamba anyway, lakini hii AI imeleta shida kuambia watu wanashinda kuleta habari kamili. Kwa maanake kwamba watu siku hizi wanashindwa kutoa ukweli. Kwa mtu anaweza akachukua picha ya Harmonize akatengeneza vizuri sana akaonekana pengine labda yupo na Hamisa Mobetto na watu wakaamini kabisa, kwa sababu picha hizi, picha mnemba bwana, siku zote watu wamekuwa wakifanya vitu kwa siri sana lakini kingine ni kwamba wengine wanatumia picha mnemba tofauti na matarajio ya wengi, maanake wanakuwa wanaweka uongo kuwa ukweli. Maanake picha inaweza ikaletwa kwenye hadhara na watu wakajua ni ukweli lakini kwa namna moja ama nyingine inaonyesha wazi kabisa kwamba labda kutoka kuna mkono wa mtaalamu wa mambo na akaweza kufanya kitu kama hicho. Mmoja kaandika mwamba anagonga manzi ya AI we AI kasahau kufunga pochi, huyu ndo kaka ake na Diva. Mmoja kaandika alishawahi posti akafuta chapu, hii sio AI ni yenyewe Juma, wala hajajisahau, lengo limetimia. Sio so ukiingia kwenye akaunti ya huyo dem zipo picha na video amevaa hiyo akiwa location wazee tajiri na mmoja kaandika, kwa hiyo mnataka tajiri hey, huyu si mtu mzima kabisa, miaka 50 huko, kwani hairuhusiwi kuwa na familia. Mmoja kaandika kwa hiyo anataka tajiri awe hey, mmoja kaandika aliposti kawaida na ina Insta story anamuita mke namuuliza anajisikia kuwa na mmoja kaandika au hata kweli shida iko wapi? Kwa hiyo watu wakishikana tu mikono tayari pengine ni wapenzi au sio bwana? Yes, yani unajua sasa hivi wabongo ukimwona mtu tayari ameshika mkono mwenzake anasema pengine labda atakuwa ni wana mahusiano fulani. Mwingine anasema ila Juma utapigwa shauri yako. Huyu aliyetombea ndo kaitengeneza picha hao, sasa walio lake mbona hawasemi hao 38 ambao wameona wameona kwamba wamepiga picha pamoja, mbona wazungumzi chochote? Mwingine anasema kwamba ni watu wazima hao si watoto. Mwingine akaandika kwani vibaya akiwa au sio? Kwa hiyo sasa tukirejea katika hiyo picha unaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine wengine wanasema pengine inaweza ikawa ni AI, inaweza ikawa ni AI pengine imetengeneza hii picha, na tunaona pale nyuma kuna duka la Prada au sio bwana? Lakini kingine ni kwamba wanasema kwamba pengine hii picha wametumia ujanja. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.